Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa masomo haya yenye ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani, na somo lililoko mbele yetu ni sehemu ya pili ya ujumbe huu unaosema usiogope kurudi nyumbani. Sehemu ya pili tunaangalia juu ya Adamu na Hawa waliishi nyumbani. Waliishi nyumbani. Kama utakumbuka katika somo lililopita nilikuelezea kidogo sana juu ya uwepo wa Adamu na Hawa pale nyumbani. Leo fungu ambalo linatubeba ni katika Mwanzo 2 mstari wa 8 ambalo linasema Bwana Mungu akapanda bustanini upande wa mashariki wa Eden akamweka huyo mtu aliyemfanya. Mungu alimuumba mwanadamu Adam na Hawa. Alianza na Adam akamuumba, na mbele ya masomo yetu tujifunza alimuumba katika siku ya sita, alipomaliza akamuumba na Hawa, alipomaliza akawaweka katika bustani ya Eden. Mahali hapa palikuwa ni patakatifu. Palikuwa ni patakatifu kabisa. Palikuwa ni mahali pazuri. Palikuwa hakuna dhambi. Na kama tunavyosoma katika Mwanzo 1 mstari wa 31, Mungu anapomaliza kazi yake yote ya uumbaji anasema kila kitu kilikuwa ni kamili. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kiko pungufu. Na Adam na Hawa walikaa mahali palipokuwa kamili. Walikula vitu vilivyokuwa kamili. Kulikuwa na nini nyumbani kwa Adam na Hawa pale ambapo Mungu aliwaweka katika bustani? Kulikuwa ni bustani nzuri. Kulikuwa ni bustani nzuri. Ilikuwa na wanyama wa kila aina. Kulikuwa na ndege wa kila aina. Kulikuwa na mito mizuri kuliko huenda mito ambayo tunaiona leo katika dunia ya leo. Lakini pia walipewa kuitunza. Kulikuwa na miti ya matunda. Kulikuwa na miti ambayo matunda yake yana nafaka ndani yake, matunda mazuri. Mti mmoja ulikuwa na aina zaidi ya moja ya matunda. Leo matunda baada ya dhambi tunauona mti mmoja ukiwa na aina moja ya tunda, lakini katika bustani ya Eden haikuwa hivyo. Mti mmoja ulikuwa na aina nyingi za matunda, na Adam na Hawa walikuwa ni wakamilifu kabisa. Hapakuwepo na shida yoyote, hapakuwepo na tatizo la macho, hapakuwepo na matatizo ya masikio, hapakuwepo na tatizo la miguu, hapakuwepo na magonjwa ambayo yanasikika leo katika dunia. Walikuwa ni wakamilifu kabisa. Mungu hakuwaumba katika upungufu wa aina yoyote. Walikuwa wamevaa utukufu wa Mungu. Na walikuwa wanacheza na wanyama, walicheza na simba, na ndio maana unaona hata nyoka aliweza kumdanganya Hawa, kwa sababu ni wanyama ambao walikuwa wanapishana na wanadamu wetu au wazazi wetu hawa wa kwanza katika bustani ya Eden. Walikuwa wamevaa utukufu wa Mungu. Mungu alikuwa anawatembelea kila wakati wa jioni. Kila wakati wa jioni. Biblia inatumia neno linasema wakati wa jua kupunga. Mungu aliwatembelea katika bustani ya Eden. Aliwafundisha taratibu za kuishi katika bustani ya Eden. Mungu wetu na mbinguni tunapokusudia kwenda, ambapo ndio nyumbani kwetu, pale tulipopapoteza mwanzoni, anakusudia turudi tuishi, lakini kwa utaratibu. Na kama tukikosea taratibu, na kama hatuko tayari kufuata taratibu, inakuwa vigumu kuwepo katika bustani ile au pale nyumbani tulipopapoteza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatembelea, aliwafundisha juu ya taratibu, aliwafundisha juu ya kulima, maana walikuwa hawajawahi kulima. Aliwafundisha juu ya kutunza bustani, aliwafundisha juu ya kuwatunza na kuwasimamia wanyama ambao walikuwa wanazunguka. Aliwafundisha mambo mengi, aliwafundisha na kuwafundisha. Aliwafundisha juu ya shetani, kwamba kuna malaika kule mbinguni, malaika mkuu ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa na jina zuri, ameasi. Muangalie, msimkubali na wala kumpokea. Lakini wazazi wetu walioishi katika nyumba nzuri wakaipoteza. Nami ninasikitika kwa namna ambavyo wazazi hawa walipoteza. Ninapata nguvu tu kwa kusoma neno la Mungu ya kwamba tunaweza kuipata nyumba yetu tena.
Tunaweza kupata vitu vyetu tena. Unajua hata wewe kama baba yako na mama yako wakawa wamekufa, alafu ndugu au marafiki au nani wakakudhulumu, siku moja utasikia uchungu, utasikia upweke. Lakini unapoanza kuona tumaini la kurudishwa vitu vyako, unapata nguvu, unapata tumaini jipya. Nami nikutie moyo, niwatie moyo watazamaji, niwatie moyo wasikilizaji, ya kwamba tulipoteza mahali pazuri, lakini inawezekana kurudishiwa hali ile ile waliokuwa nayo Adamu. Hali ile ile inaweza kurudishiwa. Usiogope kurudi nyumbani. Unaposikia sauti hii, unaposikia maneno haya, unapotazama kwenye vyombo vya habari, unapotazama kwenye mitandao ya kijamii, usiogope kurudi nyumbani. Kata shauri kurudi nyumbani. Muda umefika. Karibu, karibu tujifunze. Karibu tujifunze. Tujifunze zaidi. Hizi dakika ambazo tunatumia hapa zinaweza kuwa kidogo hazikutoshelezi. Wasiliana nasi. Wasiliana nasi kwa kutumia namba za simu ambazo zinapita kwenye mtandao, zinapita kwenye TV, zinapita kwenye radio, popote ambapo unakutana nazo, wewe chukua namba hizi, wasiliana nasi tujifunze zaidi. Karibu kwenye maombi na maombezi. Tutakuombea, tutafanya maombi kwa ajili yako, na hata sasa tunakuombea, na hata sasa tunahangaika juu ya maisha yako, na hata sasa tunakupenda, na hata kabla haujaamua kukata shauri la kuwasiliana na sisi, tuko pamoja na wewe, tunakuombea. Tunajua Mungu anajua kabla ya sisi una shida gani, unahitaji gani, ni wakati wa kufunguliwa. Karibu tuko pamoja nawe. Karibu, karibu, tuko tayari kukufikia, tuko tayari kukufikia. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Unapoendelea kusikiliza, unapoendelea kutazama, unapoendelea kufuatilia mafundisho haya ya karibu, usiogope kurudi nyumbani. Karibu turudi nyumbani. Mungu akubariki, na liwe ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.